Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Kufuatia mabasi ya mwendo kasi kuanza rasmi hii leo safari za kubeba abiria wanaokwenda Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kutoka Gerezani jijini Dar es Salaam, wakazi wa jiji hilo wamesema hatua hiyo imerahisisha usafiri kwa wananchi wengi, hasa wagonjwa kuweza kufika hospitalini hapo kwa wakati tofauti na hapo awali. Wakizungumza na Kurasa leo, baadhi ya wakazi wa jiji waliotumia usafiri huo kwenda hospitali hiyo kwa shughuli mbalimbali wameshauri uongozi wa UDART kupanua wigo wa safari za mabasi hayo kwenda maeneo mengine ya jiji ambayo yana uhitaji mkubwa wa usafiri huo ili kuwasaidia wananchi kuondokana na changamoto hiyo.
Nimetoka na basi hili kutoka Ubungo Terminal mpaka Fire. Fire nikachukua basi ya mwendokasi mpaka hapa Muhimbili. Usafiri huu ni mzuri sana kwa sababu unaturahisishia kupunguza foleni, sababu una njia zake maalum. Sasa kwa ombi langu serikali ingesambaza huduma hii mpaka sehemu mbalimbali ili wafurahi usafiri huu.
Kwa kweli nimefurahi sana kwa sababu unaturahisishia. Siku za nyuma tulikuwa tukiteremka pale hapo gerezani, tulikuwa tunapata shida sana ya usafiri kutoka gerezani kuja Muhimbili. Lakini kwa utaratibu huu tunashukuru sana, yani abiria hasa mimi nimefurahi sana. Wito kwa serikali, ninaomba au ninaishauri iongeze tena kwa sehemu zingine, hasa zile wale abiria ambao wanaotoka kule kufika Muhimbili.
Umeturahisishia sana, kwanza unachukua abiria wengi, alafu tena unaenda haraka, tumefika mapema mno. Naambia waendelee hivyo na watafute tena usafiri, njia zingine ambazo zina matatizo ya usafiri ili kurahisisha wasafiri wafike mapema kwenye maeneo yao.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Vijana katika eneo la Goigi jijini Dar es Salaam wameamua kujiajiri kwa kutoa michanga ndani ya mifereji katika eneo hilo na kuiuza kwa wajenzi, kitendo ambacho kimeelezwa kwamba pia kinasaidia kuondoa takataka ambazo zimekuwa zikiziba njia ya maji na kusababisha mafuriko ya mara kwa mara katika eneo hilo, hasa wakati mvua zinaponyesha. Wakiongea na Kurasa leo, wakazi hao wa Goigi huko Mbezi wamesema licha ya vijana hao kutokuwa na utaalamu wa kufanya kazi ya kutoa michanga kwenye mifereji, lakini imeweza kupunguza mrundikano wa michanga na takataka ambazo zimekuwa zikizuia maji kupita wakati wa mvua.
Kutoa michanga kwa mimi na wasapoti kwanza, kwa sababu unakutana wanasafisha mitaro, maji yakija yapate njia ya kupita nzuri, au sio bwana? Na hawa vijana wanavyochimbua hiyo mitaro kwa kutafuta njia ya maji ili ipite vizuri, mitaro si float, sawa? Wanatusaidia pia, kwa sababu kama hapo chini ya karavati hapo hujatokezea mpaka huku, sawa? Kwa maana anavyotoa mchanga, maana atakuta kuna dude limeziba, atafanyaje? Atalitoa ili maji kusudi yakija yapate njia ya kupita.
Yaani tunataka tuombe hata msaada wa mitumbwi, manake sasa hapa maji ndio mkusanyiko wa maji yote yanakotua hapa. Maji yanatokea huku Goigi, maji yanatokea huku Tangibovu, maji yanatokea huku juu Masana. Eneo lote hili hapa linakuwa lina flow maji mpaka maji yanakuwa yanatembea kwenye lami juu. So mitaro ambayo imetengenezwa hapa ni midogo sana. Hata hili karavati ambayo linapitisha maji ku diversion kupeleka kule ng'ambo ni dogo sana, kwa sababu ilikuwa inatakiwa itengenezwe daraja.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Kampuni ya simu za mkononi nchini Tanzania Tigo leo imetangaza kulipa shilingi bilioni 5.48 kwa wateja wake wa Tigo Pesa, ikiwa ni kama faida ya gawio inayolipwa kila mwaka. Malipo hayo ni kwa kipindi cha robo ya kwanza ya mwaka kilichoishia Machi 31 mwaka huu. Mkuu wa kitengo cha fedha cha Tigo Bwana Christopher Kimaro amesema kwa jumla watumiaji wa Tigo Pesa wameshapata bilioni 63.58 kama faida ya gawio tangu kuanza kwa mpango huo mwaka 2014, na ni faida inayotokana katika akaunti zao za mfuko wa Tigo Pesa ambazo zimo katika mabenki makubwa ya biashara hapa nchini.
Awali ya yote kwamba hii fedha ambayo inagaiwa inatokana na riba ambayo inatolewa na mabenki kwa ile fedha ambayo imehifadhiwa. Kwa sababu kiwango ambacho unachokitumia au kilicho katika simu mbalimbali za watu kwenye zile akaunti zao ziko pia benki. Kwa hiyo kile kiwango ambacho kinapatikana kuendana na ile fedha yako ambayo ulionayo kwa ile siku, kwa sababu ile riba inatolewa kwa siku. Kwa hiyo kama kwenye akaunti yako ilikuwa na kama labda shilingi 10,000, ile 10,000 kwa usiku huo itapata interest ambayo iko benki au riba.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa.